Bwana, moja kati ya taarifa nyingine nzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pengine ni kupewa thank you kwa baadhi ya nyota wa JKT Tanzania. Yakubu Suleiman, goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia na beki Kisiki Wilson Nangu. Kwa nini nazungumza pengine ni habari njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Bwana, mara baada ya JKT Tanzania kutoa thank you kwa hao wachezaji, taarifa inaeleza kwamba tayari wachezaji wameshakwisha kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba na muda wowote watatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Zilikuwa ni tetesi, zilikuwa ni fununu kuhusiana na nyota hawa, lakini iko hivyo. Na kulithibitisha hili ni msemaji wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire alipokuwa akizungumza na EFM, bwana aliweza kufunguka na kutoa kodi kwamba tayari nyota hao wameshakwisha kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba na hakuna pingamizi kwamba nyota hao mara baada ya kupewa thank you ndani ya klabu ya JKT Tanzania wamekwenda kuungana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza usajili wa nyota hao, na hii ndio kauli ya msemaji wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire akithibitisha kwamba wamemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nyota hao.
Kilichokuwepo, kuna ofa zililetwa, zilikuwa zinabisha hodi langoni kwetu na hazikuwa za timu moja, na mpaka timu kutoka nje ya Tanzania walileta ofa wakimhitaji Yakubu Suleiman Ali, nadhani kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mashindano ya CHAN. Lakini tunashukuru kwamba hatimaye jioni hii tumepata mwangaza kwamba tumekamilishana na klabu ya Simba Sports Club, kwamba sasa rasmi Yakubu Suleiman Ali na Edwin Nangu wanaelekea huko Msimbazi. Lakini kwa hakika hatubadilishani wala hatuchukui mchezaji yeyote kutoka Simba isipokuwa hawa wanaondoka kuelekea huko tumemalizana kibiashara. Hilo ni jambo jema, tunashukuru wametekeleza kile tulichokihitaji na sasa wanasema deal done.
Kiasi gani cha pesa kimetumika kuwaondoa wachezaji hao JKT na kujiunga Simba kama mkopo mmekataa kuwapokea wachezaji wao?
Ni kiasi gani? Nadhani nipe muda tutalizungumza kwa ufasaha zaidi kwa sababu limekamilika tu jioni ya leo, na kama umekuwa ukifuatilia asubuhi ya leo nilizungumza kwamba hawa ni wachezaji wetu, tulikuwa tumewaomba siku ya Jumatatu waripoti kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu wakiwa katika kikosi chao cha JKT Tanzania. Lakini yale matakwa yetu ambayo tuliwapa Simba Sports Club yametimilika jioni ya leo. Sasa ni mapema mno kusubiri, tutalizungumza kwa mapana yake, kwa marefu yake, ili kila Mtanzania anaposikiliza basi aelewe kweli hiki kitu kilifanyika kwa ufasaha na kilifanyika kwa umakini na umahiri wa hali ya juu, ukiratibiwa na wamichezo ambao wamebobea katika masuala mazima ya mambo kama haya ya mikataba ya wachezaji, uhamisho wa wachezaji, kuhama, vitu kama hivyo. JKT Tanzania kwa makini na tutaendelea kuwa makini na tutaendelea kuwa bora. Hata wakichukuliwa wachezaji wengine watano hivi bado tutajenga kuwa katika ubora pengine zaidi ya hao walioonekana bora kwa sasa.
Bwana, iko hivyo kwamba nyota Wilson Nangu pamoja na goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuonyesha makubwa kwenye michuano ya CHAN, sasa anakwenda kuungana na nyota wengine wapya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Wilson Nangu, moja kati ya beki ambaye pia amefanya vizuri kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, anakwenda kuungana na beki mwingine ambaye ni usajili mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Rushine De Reuck kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns anakwenda kuungana na nyota huyo. Lakini kwa upande wa Yakub Suleiman, yeye anakwenda kuungana na mlinda mlango mwingine nambari 1 ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, Musa Pimpin Kamara. Kwa hiyo ni moja pia kati ya bato ambayo tunakwenda kulishuhudia na kuona ni kwa namna gani ambavyo kila mmoja anakwenda kuonyesha ubora wake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kumshawishi Fadlu Davids kuona pengine nani anaweza akawa ndio chaguo la kwanza kwa Fadlu pale kwenye lango. Kwa hiyo iko hivyo, beki wakati Wilson Nangu ameagwa pamoja na Yakubu Suleiman ndani ya klabu ya JKT Tanzania, na unaambiwa kituo kinachofuata ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa yenyewe inaeleza kwamba JKT Tanzania imetangaza kuwapa mkono wa kwaheri nyota wake wawili ambao ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Yakubu Suleiman na beki Wilson Nangu, hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kuelekea msimu ujao wa 25-26. Nyota hao wawili ambao walikuwa mhimili imara kwa mafande hao msimu uliopita wanaripotiwa tayari kuwa wamekamilisha uhamisho wao wa kujiunga na timu nambari 5 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club kutoka Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman wanakwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya tetesi za muda mrefu. Bwana hawa Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman wanakwenda kuungana na nyota wengine wapya kama Alassane Kante, Morris Abraham, Daudi Charles Mfuko, Anthony Mligo, Nabi Kamara, Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, Neo Maema, Mohamed Bajaber na wengine wengi. Kwa hiyo iko hivyo kwamba nyota hao wanakwenda kuungana na nyota hao wengine. Lakini taarifa nyingine inaeleza kwamba beki Kisiki Wilson Nangu huenda pengine mara baada ya kuelekea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tunafahamu kwamba anacheza kama mlinzi wa kati ambaye anatumia mguu wa kushoto. Nafasi ya ziada ni beki ya kushoto na alitokea kikosi cha TMA ya Championship kabla ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Wilson Nangu ni mnyama na pamoja na Yakubu Suleiman wanajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya usajili ambao wekundu wa Msimbazi Simba wameufanya. Lakini pia unaambiwa Simba imekamilisha usajili wa beki wa kati Vedastus Masinde mwenye umri wa miaka 19 kutoka ndani ya klabu ya TMA. Mkataba wa miaka miwili tayari umesainiwa. Kinachoendelea kwa sasa ni mazungumzo ya kumtoa kwa mkopo ndani ya klabu ya JKT Tanzania, na Vedastus anazungumzwa kama mbadala wa Wilson Nangu ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa taarifa iko hivyo kwamba Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman mara baada ya kuhusishwa kwa muda mrefu hatimaye wamejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na wanakwenda kuungana na nyota wengine. Ni aina gani ya usajili? Unaweza pia ukaniandikia kwenye comment section hapo chini ukaniambia ni aina gani ya usajili ambao Simba wamefanya. Unadhani usajili ambao unakwenda kuwalipa ni usajili ambao unakwenda kurejesha makali ya wekundu wa Msimbazi Simba? Comment yako ni ya msingi sana kwenye comment section hapo chini ukiniambia usajili wa Wilson Nangu na Yakubu Suleiman ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.